Atafanya nini? Anageuka Chirwa Obrey kwake Mudathiri Yahaya Abbas Nikolao Wakiro Wadada Nico Wadada anaingia Wadada na kwenda Wadada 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 Nico Wadada Wadada anakwenda Wadada anaingiza cross moja ndefu kwenye lango, anakataa mlinzi yule Peter Mwangosi na uwahi huko hujatoka. Yusuf Soka anaekewa Abdul Selemani anaupoteza. Wanao Azam sasa. Mudathiri Yahaya Abbas anakwenda katikati ya uwanja, mpira unachezwa sana. Mudathiri anamwekea Prince Dube, ile ni Idi Selemani Naldo, Neva Tigere, Neva Tigere anaupiga na kwenda nje. Kona alimbabatiza Mtenje Juma Albano. Wakati huo Aristica Shoaba kocha anakasirika, anarusha chupa, anasema nendeni. Kazi ya ukocha ngumu msikilizaji. Kona msikilizaji anakwenda kupiga yule yule Neva Tigere, dead ball specialist wa Azam FC, kwenda kwenye lango la Coastal Union. Dakika ya 41 na kwenda 42 kipindi cha kwanza. Inaingizwa kuna moja ndefu kwenye lango la Coastal, kuna gongwa kichwa kule kwenda na toa pale mlinda mlango tena kwa mara nyingine. Abubakar Abbas wanaondoka Coast, counter attack hiyo. Anawekewa mtu huyo Mtenje Juma Albano anageuka Mtenje Albano, Mtenje Juma, Mtenje anatandikiwa reli na Salum Abubakar. Mpira utakuwa ni wa kurusha kwenda kwenye lango la Azam FC. Yuko chini Mtenje Juma Albano, onekana alichezewa ndivyo sivyo na Salum Abubakar, na anaonekana kuugulia mguu wake wa kulia. Mtenje Juma Albano alikuwa anajaribu kutambaruka kupandisha mashambulizi kwa kasi. Salum Abubakar na yeye akaenda kupambana kujaribu kuzuia hatari ile. Wakati huu wachezaji wa Coast wanafanya kikao cha dharura. Mlinda mlango Abubakar Abbas na walinzi wake wote amewaita, anawaambia jamani, tumejitahidi dakika 42 hizi za kwanza tujaruhusu bao, tuendelee kukaza, tusije tukarejea kule Mkwakwani na aibu, tukaze tupate chochote kitu kwenye mchezo wa leo. Ukizingatia mchezo wa kwanza Coast walipoteza mbele ya Namungo, hivyo na uhitaji wa alama tatu kwa udi na uvumba kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam, wakati Azam na wenyewe wakijinasibisha kwamba malengo yao kwa msimu huu wa 2021 ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Azam tangu walipopanda daraja msimu 2008 wamechukua ubingwa mara moja tu mwaka 2014, yani msimu 2013-14, na tangu hapo huwa na uchungulia tu, aidha ukienda Msimbazi au Jangwani, wakipambana na wenyewe basi kupata walau taji la pili la ligi kuu soka Tanzania bara Azam FC yao. David Mapigano Robert Kiso anaupiga mpira mrefu juu juu huku anakataa defender yule Hassan Jafar anaupoteza. Prince Dube anakwenda sasa, Prince Dube Prince anaingiza ndefu juu juu kwenye lango la Azam FC kwa Coast huko anakataa pale. Alikuwa anajaribu kujitupia Idi Selemani defender yule Martin Sylvester akachomeka mguu, mpira umemgonga umekwenda nje. Mwamuzi anasema hapana, ni goal kick na sio kona. Tuma ujumbe wako msikilizaji kupitia TBC_michezo katika ukurasa wetu wa Instagram, na mimi nitausoma hapa bila hiana, bila kinyongo, bila kupepesa macho wala bila mtima nyongo. Tafuta TBC_michezo, follow, mwaga ujumbe wako pale kuhusu kabumbu hili Azam dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya. Salum Abubakari, Idi Selemani, Salum Abubakari anampitisha kule la Prince Dube na kwa mrefu na uhai defender yule Hassan Jafar anautoa nje.